Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent bwana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na by the way, leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza plugin moja inaitwa Mene Triple D. Hii ni plugin ambayo inaweza kutupa access ya kuweza kufanya maboresho katika vocal yetu ambayo ile iko na matatizo katika upande mzima wa D-box na D-hash. So D-box nikizungumzia zile sauti ambazo zinakuwa ziko box, sauti ambazo za pua, na D-hash ni zile sauti, ni zile frequency ambazo zinakuwa zinachoma. So hii ni plugin ambayo inatupa hiyo access ya kuweza kufix hilo tatizo letu. Hii plugin bana inapatikana kwanza kwenye website namba 11 kuendelea. So inapatikana katika option ya dynamic multiband. Ukija hapa chini utakuta hii multi triple D hii hapa ndio ambayo tutatumia siku ya leo. So tusikize vocal, then baada ya hapo tutakuja kuangalia namna gani ambavyo inatumika. Let's go.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani. Na kuruhusu we kipenzi, usije ukazeka ndani, marumbano na zogo siwezi, siku mechi za kitandani. Chuma uliwa na kutu, cha mtu uliwa na mutu.
Okay, so hii bana ni plugin fulani hivi ya Kinyamwezi ambayo unaweza ukaitumia pia ikakusaidia kwenye kuhakikisha vocal yako inakuwa very clean. Tutaangalia namna gani ambavyo jinsi inafanya kazi. Let's go.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani.
Yes, sasa D-box yenyewe ambayo naizungumzia ndio hiyo ambayo inapatikana katika frequency, yani inakaa kwenye upua upua zaidi.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto.
You see? So ukikata na maana hii ndio itakuwa inaenda inakata hiyo D-box yenyewe. Let's go.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani.
You see?
Mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani. Na kuruhusu we kipenzi, usije ukazeka ndani, marumbano na zogo si.
So hiyo D-box unakuwa unaikata, lakini usikate sana. Hii inasaidia tu kutoa ile hali ya upua katika vocal ya msanii. Let's go.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani.
So kama unahitaji kukata katika frequency ambazo maybe zitakuwa kali zaidi, unaweza kutumia hii katika kusearch zile frequency ambazo maybe zitakuwa zina matatizo zaidi. Let's go.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani. Mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani. Na kuruhusu we kipenzi, usije ukazeka ndani, marumbano na zogo siwezi, siku mechi za. Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani.
Sasa unasikia ina huge difference, tofauti yake inakuwa ni kubwa sana, yani inafanya vocal inakuwa inakaa vizuri bila kusikika kama inakuwa na shida yoyote. Tuzime.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani. Mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani.
Kiwasha.
Na kuruhusu we kipenzi.
Yes, yani inakuwa ina sound much better. Na tukaangalia katika upande wa D-hash hapa tutapata kitu kama hichi hapa.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani. Mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani. Na kuruhusu we kipenzi, usije ukazeka ndani, marumbano na zogo siwezi, siku mechi za kitandani. Chuma uliwa na kutu, cha mtu uliwa na mutu. Nenda na kuruhusu, mengine nisijejitusu mama. Nazuga na pombe, nikirudi nimechoka tulale. Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani. Mawifi wanasema mengi.
So kwenye sound
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani. Mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani. Na kuruhusu we kipenzi.
Okay, so hii plugin bana unatakiwa
Tumeishi miaka
unatakiwa itumie ndugu yangu, itakusaidia sana katika upande mzima wa kurekebisha matatizo ya vocal zako. Katika upande mzima wa kuhakikisha kwamba unakata hizo D-box na D-hash. D-hash tumia katika vocal ambayo inachoma, na D-box tumia katika vocal ambayo ya frequency hapa. Hiyo ndio inakwenda inatoa, tumia hii plugin. Lakini katika upande wa kusafisha vocal tumia plugin kama Soothe, plugin kama hizi hapa. Yes, inasaidia ku clear vocal yako kwa very clean, vocal kwenye vocal ambazo ni chafu.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto. Mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani. Na kuruhusu we kipenzi.
You see, pia ziko preset nyingi sana hapa ambazo unaweza ukatumia: safe vocal, clean up little harsh. Unaweza ukatumia hizi preset na maybe ukaseti mwenyewe jinsi ambavyo unataka.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani. Mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani. Na kuruhusu we kipenzi.
Okay, so hii ni kwa ajili ya kuclear zile frequency au uchafu uchafu kiujumla. Ukitaka mambo ya D-box, mambo ya D-harsh, basi njoo utumie plugin ya Mani M Triple D. Na katika upande mzima pia kutoa mauchafu na nini ya vocals ya pembeni, unaweza kutumia hapa NC1 mono.
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani, mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kaso.
Hiyo pia inasaidia kuweza ku clear vocal yako ikawa very clean. Lakini pia kuna plugin nyingine kali sana inaitwa
Tumeishi miaka mingi, shida watoto humu ndani, mawifi wanasema mengi, hawajui mwenye kasoro nani. Na kuruhusu we kipenzi, usije ukazeka ndani, marumbano na zogo siwezi, siko mechi za kitandani. Chuma uliwa na kutu, cha mtu uliwa na mutu, nenda na kuruhusu.
Lakini make sure unakuwa ukati sana, unakuwa unakata kidogo tu. Yes, pia unakuwa unadili na masuala ya EQ, ma compression na vitu kama hivyo hapo. So hizo ndio vitu ambavyo unatakiwa utumie hiyo plugin ya Triple D. Hiyo ilikuwa ndio main point ya siku ya leo, lakini hizo zingine nimekupa kama bonus. Lakini the main ni kwamba tumie hii plugin ya Mani Triple D katika kuhakikisha kwamba the box na the harsh unazikata katika upande mzima wa sauti yako, kama kutakuwa na hizo frequency ambazo zinasumbua katika vocal yako. So bana, mimi sina ziada bana, Talent all the way from Dar es Salaam Tanzania. Niko na video zingine mbili ambazo zimebaki za wanafunzi wangu, zile za kufundishana zimebaki 2 videos, tutaziweka as soon as possible. Wazee wa Fafa Studio, vipo vinapatikana kuanzia kinanda, sound card, mic, filter, headphone na kila kitu kwenye Sana Studio. Tunafanya decoration pia, lakini mafunzo ya mixing na mastering ya online yanaendelea kama kawaida, na wale ambao wanaweza kufika katika ofisi zetu basi mnaweza mkafika bila tatizo lolote. Namba yangu ya simu iko hapo chini ya TV yako. Ni cheki, nipigie au nicheki WhatsApp, niambie Talent nahitaji huduma fulani fulani, na mimi nitakupa huduma ndani ya masaa 24. Mimi sina ziada bana, nawapenda sana, naona katika video inayofuata. Bye bye.